Kwa jina naitwa Elly Kitaly, mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa asasi ya kijamii inayoitwa Chadron's Hope Foundation iliyojikita katika kujenga mazingira bora ya watu wenye hali ya Down Syndrome. Tarehe 21 Machi ni siku ya watu wenye Down Syndrome duniani. Chadron's Hope Foundation tulipata fursa ya kuhudhuria mkutano ulioandaliwa na Down Syndrome International uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya Umoja wa Mataifa iliyopo NewYork nchini Marekani. Mkutano wetu ulikuwa umeongozwa katika sehemu mbalimbali, lakini baadhi ya vitu ambavyo tulijadiliana ni pamoja na namna ya kuwawezesha watu wenye hali ya Down Syndrome kuweza kushiriki kikamilifu katika kufanya maamuzi yanayohusu maisha yao. Lakini pia tulijadili namna ambavyo sehemu mbalimbali wamefanikiwa kuwajumuisha watu wenye hali ya Down Syndrome. Lakini pia tulijadili namna ambavyo tunaweza kuandaa miongozo ya kisheria ambayo ina lugha rahisi ili watu wenye hali ya Down Syndrome wanaposoma wapate kuielewa. Na kitu ambacho kilinifurahisha sana katika mkutano huu ni kwamba mkutano huu uliendeshwa na watu wenye hali ya Down Syndrome. Lakini pia tulisikia kutoka kwa watu wenye hali ya Down Syndrome ambao wao walikuwa wameandaliwa katika mazingira ambayo yako katika jumuishi katika maisha yao na wamefanikiwa hata kupata elimu. Kuna ambao wameenda mpaka elimu ya juu na kupata hata ufaulu wa GPA ya 4.0. Na kuna ambao wana biashara zao, wanamiliki biashara, na kuna ambao wanamiliki nyumba zao, yani wamefanya kazi mpaka wamefanikiwa kumiliki nyumba. Ni mambo ambayo kwa kweli sijawahi kukutana nayo katika mazingira yetu pale nyumbani, na hivyo nikaona kwamba kuna haja ya sisi kuendelea kuweka nguvu zaidi kuyaandaa mazingira ya watu wenye hali ya Down Syndrome, kwa sababu inaonekana kabisa tukiwajengea mazingira yaliyojumuishi, watu wenye hali ya Down Syndrome wanaweza kusoma hata kufika katika elimu ya juu, kufikia ile elimu ya juu kabisa, na pia wanaweza kumiliki biashara zao, wanaweza kuwa na nyumba zao, kumiliki nyumba zao, wanaweza kuishi maisha ya kabisa kama ambao sisi watu wengine tunaishi. Na pia maisha yao pia yani yanaweza kwa pamoja na kushirikiana na watu wengine, tunaweza kuandalia namna ya kuwasaidia kuishi katika maisha ambayo ni ya kujitegemea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ninatamani sana sisi tupambane kutengeneza mazingira bora ili watoto wetu wafanikiwe zaidi.